Ya Langas katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu wanakadiria hasara kufuatia moto ulioteketeza nyumba zao. Wazima moto kutoka kaunti ya Uasin Gishu walifanikiwa kudhibiti moto huo, ila walikuwa na wakati mgumu kwani waathiriwa hawakuweza kuokoa chochote kutoka kwenye janga hilo. Kulingana na wakazi, moto ulisababishwa na kasoro ya umeme ambayo iliunguza nyumba ya mbao kisha kuenea kwenye nyumba nyingine.
Imesemekana ni stima imesababisha hiyo moto, lakini tumeweza kuidhibiti juu tumeona moto imekuwa kubwa, tumeweza kukata hiyo mambo yote ya stima, ndio moto ikakuwa kidogo, lakini hata tukijaribu yote imekuwa imeenda to an extent that haiwezi zimika.
If you look at the rubbles, you can see people are looking if they can secure even a document that is still remaining. Everything, original documents are into ruins. Moto na upepo ilikuwa uncontrollable. We could only save some few houses hapa yenye tulimwaga maji, but it was beyond our help, but wakadhibiti moto. Now what is left, I had to cut hata hiyo laini tumekata ya stima, it was going that far.
Mtoto yangu amebaki bila vitabu, anasoma Wareng, amebaki bila nguo, hana uniform, juu anakuwa na uniform tatu, sasa yote imeungua, amebaki na yenye ako naye.
Kwa job nikaitiwa nyumba inaungua. Sasa tunaomba serikali na watu wenye wanaweza tusaidia watusaidie. Hakuna chenye imebaki, hatuna mahali pa kulala.
Na kwa taarifa hiyo, mtazamaji tu.